Kupitia Istiqama TV ilotulia, fiqhi twaitazama na kujifunza sheria, tutawaandaa vijana kumwabudu Jalia, tusisubiri hatima kesho kwenda laumiwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi alladhi khalaqa ath-thaqalaini li'ibadatihi wa hadahum ila subuli taqwahu wa ta'atihi. Ahmaduhu hamdan yaliqu bijalalihi wa 'azimi sultanihi, wa usalli wa usallimu ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin wa sirajan lil muhtadin wa imaman lil muttaqin, sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, fa urahibu bikum ayuha al-ikhwatu al-mushahiduna al-kiram fi hadha al-barnamaj al-jadid, wa uhayyikum bitahiyati al-Islam, bitahiyati sukan al-jinan, tahiyatuhum yawma yalqawnahu salam, qailan lakum assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu wapenzi watazamaji wa chaneli yetu ya Istiqama TV Swahili, nawakaribisha katika kipindi chetu hichi kipya, nikianza kwa kuwaamkia kwa maamkizi ya Kiislamu, maamkizi ya watu wa peponi, maamkizi yao siku watakayokutana naye yatakuwa ni salam, nikiwaambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama huwa ma'lumun anna awwala ma yanbaghi lilinsani an yuliyahu ihtimama wa yasrifa ilayhi inayatahu an ya'rifa alghayata allati khalaqahu Allahu ta'ala liajli tahqiqiha. Kama inavyofahamika kwamba jambo la mwanzo kabisa ambalo mtu anatakiwa kulitilia umuhimu na kulielekezea macho ni kulijua lile lengo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemuumba kwa ajili ya kulitekeleza lengo hilo, wa hiya ibadatuhu Subhanahu wa Ta'ala ala alwajhi alladhi amara bih. Lengo hilo ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ule mfumo ambao Allah ameamrisha aabudiwe kupitia mfumo huo. Yaqulu Allahu Ta'ala mubayyinan maghza khalqihi lithaqalain, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema akilieleza lile lengo la kuumba kwake majini na watu, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, nami sikuumba majini na watu ila waniabudu mimi. Ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun, sitaki kutoka kwa wao riziki wala sitaki wanilishe. Inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin, hakika Allah ndiye mwingi wa kutoa riziki, mwenye nguvu na aliye madhubuti. Wayaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala fi dhikri ma umira bihi athaqalan wa fi bayani ahammi ma yajibu an yatahalla bihi alabidu fi ibadatihi. Na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anasema akilieleza lile jambo ambalo wameamrishwa walitekeleze majini na watu, na akilibainisha jambo muhimu zaidi ambalo anatakiwa kujipamba nalo yule ambaye anafanya ibada katika ibada yake ile. Wama umiru illa liyabudu Allaha mukhlisina lahu ad-dina hunafaa wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakata wa dhalika dinul qayyima, kwamba nao hawakuamrishwa kitu ila wamwabudu Allah kwa kumtakasia dini, tena wawe waongofu, wasimamishe sala na watoe zaka, na hiyo ndiyo dini iliyokuwa madhubuti. Waliajli da'wati nnasi ila ibadati ila tahqiqi al-ubudiyyati lillahi subhanahu wa ta'ala arsala Allahu rusulahu tatra wa anzala alayhim kutubahu tutla. Na kwa ajili ya lengo hili la kuwalingania watu kuelekea kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ibada ya kweli, ndiyo Allah ametuma mitume ikifuatana mtume baada ya mtume, tena akaiteremshia mitume hiyo vitabu ambavyo vinasomwa, kama yaqulu Allahu ta'ala, kama Allah subhanahu wa ta'ala anavyosema, wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun, kwamba na hatukutuma kabla yako, anaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hatukutuma kabla yako mtume yoyote yule ila tunamfunulia ya kwamba hapana Mungu isipokuwa mimi, basi niabuduni mimi, yani abudiwe Allah subhanahu wa ta'ala.
Walamma kana tahqiqu alibadati ala alwajhi alladhi yuriduhu rabbuna amran mutaadhiran illa an tariqi alilm, kana talabu alilmi almurshidi ila alkayfiyati alsahihati liadai tilkum alibadati amran wajiban yalzamu kulla mukallafin biaini. Na wakati ilipokuwa kuitekeleza ibada kwa mfumo ambao Mola wetu anautaka ni jambo lisilowezekana isipokuwa kupitia njia ya elimu, imekuwa kujifunza elimu hiyo ambayo inaongoza kuelekea kuitekeleza ile ibada katika mfumo uliokuwa sahihi ni jambo la wajibu ambalo linamlazimu kila aliyekalifishwa yeye mwenyewe. Ni lazima yeye mwenyewe aitafute ile elimu ambayo itamwezesha kuzitekeleza zile ibada ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemkalifisha kuzitekeleza ibada hizo. Lianna Allah Ta'ala la yu'badu ala jahl, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala haabudiwi kwa ujinga. Walianna ma la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajibun aidha, na kwa sababu lile jambo ambalo jambo lililokuwa la wajibu halitimii isipokuwa kupitia jambo hilo, basi bila shaka jambo hilo nalo pia litakuwa ni la wajib na ni la lazima. Walidhalik qasama alulamau alilma ila wajibin wa mandubin ilayhi, na kwa ajili hiyo ndiyo tunawakuta wanazuoni wameigawanya elimu katika vigawanyo viwili, elimu iliyokuwa ni ya wajib, yani ni ya lazima kujifunza, na elimu iliyokuwa inapendekezwa kujifunza. Wa fi dhalika yaqulu imamuna Nuruddin As-Salimi rahimahullah, na katika kueleza hayo imamu wetu Nuruddin As-Salimi Allah amrehemu anasema akieleza, walilmu minhu lazimun qad wajaba ta'limuhu wathani naflun nudiba, kwamba elimu ipo iliyokuwa ya lazima na ni wajibu kujifunza kwake, na nyingine iliyokuwa inapendekezwa kujifunza. Fakullu shay'in lam yas'na jahluhu fawajibun wama adahu nafluhu, basi kila kitu ambacho haitupasi sisi kutokukijua, haifai kutokukijua, basi kitu hicho kujifunza kwake ni wajibu, ni lazima, na kisichokuwa hicho kitakuwa ni kitu cha kinachopendekezwa kujifunza. Yani kisichokuwa kitu cha wajibu kujifunza, basi itakuwa kitu hicho, yani kitu kilichokuwa si cha wajibu kujifunza kitakuwa kujifunza kwake ni jambo linalopendekezwa. Walbahthu lilwajibi hatman yalzamu, na kutafuta ule wajibu, lile jambo la wajibu kulitafuta kwa kujifunza ni jambo lililokuwa la lazima. Liqadirin bitarki dhaka yathamu, kwa anayeweza kulifanya jambo hilo kiasi ambacho akiliwacha atakuwa anahesabika amefanya makosa na atakuwa amepata madhambi. Walhaddu lilqudrati an yara lahu, ni upi ule uwezo unaokusudiwa? Anaeleza kwamba uwezo ni kuwa apate muabbiran wa innaa yamdhi lahu, apate wa kumfundisha hata kama mtu huyo atakuwa yuko mbali na yeye, basi itamwajibikia kuenda na kumfuata popote pale alipo. Fi suhi, lakini masharti hayo ya uwezo ni kuwa awe na siha nzuri katika mwili wake. Fi suhi maa wijdani ma yahmiluhu, akiwa na afya njema, tena akipata kitakachombeba kumpeleka kwa yule mtu ambaye atamfundisha elimu hiyo, ikiwa hawezi kumfikia kwa kutembea kwa miguu. Wa ma'manin maquti man yakfuluhu, tena akiwa na amani katika njia yake ile itakayompeleka mpaka kumfikia yule mtu, na akiwa na chakula cha kuweza kuwaachia wanaomlazimu au aliyokalifishwa kuwahudumia kama familia yake. Kwa hivyo yakitimia masharti haya, akiwa na afya njema, akipata kitakachombeba kuelekea kwa atakayemfundisha, akawa na amani katika njia yake, akawa na chakula cha kuacha nyumbani kwake, basi huyu atakuwa anahesabika kuwa anao uwezo wa kumfuata atakayemfundisha dini, na hatimaye itakuwa ni wajibu kwake yeye kufunga safari kuelekea kumfuata mtu huyo akajifunza elimu hiyo ya wajibu. Fanadharan ila alahamiyati alkubra lihadha almawdu', kulingana na umuhimu mkubwa wa maudhui hii, ataina ilaikum bihadha albarnamaj alfaridi min naw'ih, ndiyo tumekujieni na kipindi hichi cha pekee, kipindi hichi kipya cha pekee katika chaneli yetu hii, haithu yu'na Bitaqdimi silsilati durusin mutaalliqatin bifiqhi alibadat, kipindi ambacho kitakuwa kinahusika na kutoa darsa au mwendelezo wa darsa ambazo zitakuwa zinahusiana na fiqhi ya ibada, fiqhi ya kutekeleza ibada, ibtidaan bi fiqhi as-salati fasiyami fa-zakati falhaji ila ghairi dhalika min alibadati allati kallafana Allahu ta'ala biadaiha. Tukianza na fiqhi ya sala, halafu fiqhi ya funga, halafu fiqhi ya zaka na hija na ibada nyinginezo ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametukalifisha kuzitekeleza ibada hizo. Fanarju minkum kama akramatkum alqanatu bibaramijiha annafi'a an tukrimuha bimutaba'atikum ad-daubati laha. Hivyo tunatarajia kwenu nyinyi ndugu wapenzi watazamaji wa chaneli hii, kama vile chaneli hii ya Istiqama Swahili ilivyo kukirimuni kwa vipindi vyake vilivyokuwa vina manufaa mengi ndani yake, na nyinyi pia muikirimu channel hii kwa kuifuatilia mara kwa mara, hatta yaumma an-naf'u wa tatahaqqaqa al-faidatu liljami', mpaka manufaa yaweze kuwakuta, yaweze kuwapata watu wote na faida vile vile iweze kufika kwa kila mmoja. Ayuha almushahiduna alkiram, nalqakum biauni llahi ta'ala ba'da fasilin qasirin linashra'a fi awwali darsin min durusi barnamajina. Enyi ndugu wapenzi watazamaji, tutaonana tena kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala na msaada wake baada ya mapumziko mafupi, ili tuweze kuanza rasmi katika darsa ya mwanzo kabisa miongoni mwa darsa za au katika somo la mwanzo kabisa miongoni mwa masomo ya kipindi chetu hichi. Wa ila liqa. Karibu tena ndugu mpenzi mtazamaji, baada ya mapumziko mafupi. Hivi sasa tutaingia katika somo letu la mwanzo kabisa ambalo litakuwa linazungumzia umuhimu wa kujifunza dini na umuhimu wa kujifunza dini na ulazima wa kuzifuata rai za mufti wa zama katika somo la fiqh. Kwa kweli dini ina umuhimu mkubwa kabisa kujifunza, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amelishalieleza hilo katika Qur'ani aliposema, wama kana almu'minuna liyanfiru kaffa falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ddini waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun, kwamba wala haiwafalii waumini kutoka wote, lakini kwa nini hawatoki baadhi katika kila kundi miongoni mwao wakajifunze vyema dini na ikisha au kisha waje kuwaonya wenzao watakapowarejea ili wapate kujihadharisha. Wa alhaqiqa, na kiukweli ni kwamba ikhtalafa almufassiruna fi bayani sababi nuzuli hadhihi alaya, kwamba wanachuoni wa tafsiri wametofautiana katika kuibainisha tafsiri au sababu ya kuteremka kwa aya hii, lakini rai iliyokuwa ni ya wengi katika wanazuoni ni kwamba pale walipolaumiwa wale ambao wameacha kwenda katika vita vya Tabuk, waumini walisema wallahi la natakhallafu an ghazwatin wala an sariyatin abada, kwamba sisi sote hatutaacha kwenda katika vita vyovyote wala hatutaacha kwenda pamoja na jeshi lolote ambalo analituma Mtume sallallahu alayhi wasallam. Falamma amara Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam bisaraya ila aladuwi nafara almuslimuna jami'an ila alghazw. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoamrisha sasa kwamba majeshi yatoke kuelekea kwa adui, Waislamu wote wakatoka kuelekea katika vita. Wataraku Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam wahdahu bilmadina, tena wakamwacha Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa peke yake katika mji wa Madina. Faanzala Allahu ta'ala hadhihi alaya, ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala akaiteremsha aya hii. Wa maana alayati annahu idha raja'at as-saraya waqad nazala ba'dahum qur'anun wa ta'allamahu alqa'iduna qala lahum idha raja'u. Na maana ya aya kwa ujumla ni kwamba pale majeshi yatakaporejea ambayo kayatuma Mtume sallallahu alayhi wasallam, hali ya kuwa ikiwa imeteremka Qur'ani baada ya kuwao kuenda katika vile vita, basi wale waliobaki na Mtume sallallahu alayhi wasallam Wakajifunza Qur'ani hiyo au kilichoteremka katika Qur'ani. Qala lahum idha raja'u ilaihim, wale waliobakia watawaambia wale wenzao waliotoka kuelekea vitani wakati watakapowarejea, inna Allaha ta'ala qad anzala ba'dakum ala nabiyikum Qur'anan, kwamba Allah mtukufu ameteremsha baada ya nyinyi kuelekea vitani juu ya nabii wenu ameteremsha Qur'ani. Waqad ta'allamnahu fatata'allamu saraya ma anzala Allahu ala nabiyihim ba'dahum, na sisi tumejifunza Qur'ani hiyo, yani wale waliobakia na Mtume sallallahu alayhi wasallam, halafu wakawafundisha wale waliokwenda vitani ambao hawakuwepo wakati ilipoteremka Qur'ani ile. Fadhalika qawluhu, na hiyo ndiyo kauli yake ya Allah inayosema waliyundhiru qaumahum, au ndiyo maana ya kauli ya Allah inayosema waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilaihim, ili wawatahadharishe watu wao watakapowarejea. Ai waliyulimuhum bilqur'ani wayukhawifuhum bihi, na wawafundishe Qur'ani na wawaonye kupitia Qur'ani hiyo, la'allahum yahdharun, huenda wao wakaingiwa wakachukua hadhari, na fala ya'maluna bikhilafihi, wa akaacha kufanya kinyume na maamrisho ya Qur'ani ambayo imeteremka baada ya wao kuelekea vitani na ambayo wao wamejifunza kupitia wale wenzao waliobakia na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo aya hii inaeleza umuhimu wa kujifundisha dini kiasi ambacho Allah subhanahu wa ta'ala kataka baadhi ya waumini wabakie na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Madina wapate kujifunza, na watakapowarejea wale wenzao walioelekea kwenda vitani wapate kuwafunza kile walichojifunza katika wakati ambao wao hawakuwepo. Pia miongoni mwa mambo ambayo yanajulisha umuhimu wa kujifunza dini ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoipokea Abu Ubaidata kutoka kwa an Jabir ibn Zaid an Anas ibn Malik an Nabii sallallahu alayhi wasallam qal, aliyoipokea Abu Ubaida kutoka kwa Jabir bin Zaid kutoka kwa Anas bin Malik kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba kasema, man arada Allahu bihi khairan faqahahu fi ddin, kwamba yule ambaye Allah humtakia kheri basi humfundisha dini. Na miongoni mwa dalili vile vile zinazoonesha umuhimu wa kuitafuta elimu ya dini ni hadithi nyingine inayotoka kwa Ibn Abbas, an Ibn Abbas anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dakhala al-khala fawada'tu lahu wudu'an. Kutoka kwa Ibn Abbas anasimulia kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam miongoni mwa siku aliingia katika sehemu ya kukidhi haja, yeye Ibn Abbas akamwekea maji ya kutilia udhu au ya kutawadha. Qala, akasema, man wadaa hadha, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kuuliza nani aliyeweka maji haya? Fa ukhbira faqal, akaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba aliyeyaweka maji yale ni Ibnu Abbas. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allahumma faqihhu fi din, ewe Allah mfundishe vyema dini. Hapa tunapata mazingatio makubwa kuona kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam hakumwombea Ibnu Abbas dua nyingine yoyote ile isipokuwa kamwombea dua ya kufundishwa vyema dini, na hii inatosha kuonesha kwamba kujifunza dini kuna umuhimu mkubwa ndani yake. Tukija katika suala linalofuata ambalo, je, upo ulazima wowote wa kumfuata mwanachuoni wa zama katika fatwa zake? Suala hili pia ni suala lina umuhimu wake, ndio maana tumeliweka hapa mwanzo ili libainike na lifahamike vizuri. Kiukweli ni kwamba Qur'ani tukufu inaonesha uwajibu wa kuifanyia kazi fatwa ya mwanachuoni wa zama ambaye amefikia cheo cha kuweza kujitahidi. Na hichi neno cheo cha kuweza kujitahidi nimekiwekea mstari kwa sababu hapo mbele nitataja nini maana ya cheo hichi cha kujitahidi na ni yepi baadhi ya masharti ambayo anatakiwa mtu awe nayo ili awe anahesabika amefikia cheo hicho. Ili aweze mtu ambaye amefikia cheo cha kuweza kujitahidi na kutoa fatwa kwa mujibu wa dalili za kisheria, kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anasema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, basi waulizeni wenye elimu ikiwa nyinyi hamjui. Aya hii inaonyesha wazi kabisa Kuwa yule mtu ambaye hana uwezo wa kufahamu kuyafahamu maamrisho ya dini, basi ni lazima kwake arejee kwa wanachuoni au wenye elimu ambao watamfahamisha yale ambayo yanamwajibikia katika mambo ya dini yake. Na aya hii imejirudia mara mbili tofauti katika Qur'ani tukufu ili kutilia mkazo jambo hili la kuwa mtu ambaye hana uwezo, hajui, arudi kwa wanaojua kuweza kufahamishwa yale ambayo yanahusiana na mambo ya dini yake. Labda tuseme kwamba kuweza kufanya utafiti wa kutoa hukumu za kisheria na kuboresha dalili zenye nguvu miongoni mwa dalili za sheria, jambo hili linalazimisha mtu awe amefikia cheo cha kuweza kujitahidi na awe amekusanya fani kadhaa mbalimbali za kielimu ambazo zitamwezesha yeye kuifahamu vizuri dini au kuzifahamu vizuri zile dalili za kisheria au za sheria ya Kiislamu na makusudio yake, tena baada ya kutumia fikra na kufikiri kisawa sawa ndani ya dalili zile. Sasa tunaposema kumruhusu au tumruhusu kila mmoja kujitolea fatwa mwenyewe katika dini, licha ya kuwa hajafikia au hajawa na vigezo ambavyo vinamwezesha yeye kutoa fatwa, ni jambo linalopelekea kujiingiza katika kuziongelea hukumu za Allah Subhanahu wa Ta'ala bila ya kuwa na elimu, na bila shaka kufanya hii jambo hili la kuzizungumzia hukumu za Allah mtukufu au kuizungumzia sheria ya Allah mtukufu bila ya kuwa na elimu nayo ni jambo ni dhambi miongoni mwa madhambi makubwa. Hilo linabainika katika kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inayosema qul innama harrama rabbi alfawahisha ma dhahara minha wama batana wal ithma wal baghya bighairi alhaqqi wa an tushriku billahi ma lam yunazzil bihi sultana wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Katika aya hii tunaona kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amelifungamanisha suala la kumshirikisha yeye na suala la kuziongelea kumzulia Allah mambo mtu asiyokuwa na elimu nayo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, sema Mola wangu ameharamisha mambo machafu ya dhahiri na ya batini, yani ya dhahiri na ya siri, na dhambi ameharamisha na dhambi na uasi bila ya haki na kumshirikisha Allah na asiyekiletea uthibitisho na kumzulia Allah mambo na kumzulia Allah msio yajua. Hapa tunaona kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kaliambatanisha au kataja, baada ya kutaja kumshirikisha yeye, ametaja jambo la kumzulia Allah mambo mtu ambayo hayajui, na hii inatosha kuonesha uhatari wa jambo hili. Pia miongoni mwa dalili ambazo zinaonesha uhatari wa kujisemea mambo ambayo mtu hayajui katika dini hasa ni kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inayosema wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun. Na wala msiseme uongo kwa kupitia ndimi zenu mkimzulia Allah kuwa hili ni halali na hili ni haramu, mkimzulia Allah uongo ili msije mkimzulia Allah uongo, kwa hakika wanaomzulia Allah uongo hawafaulu. Innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun, kwa hakika wale wanaomzulia Allah uongo hawatafaulu. Hii inaonesha kwamba ni hatari kubwa mtu kusema jambo ambalo asilokuwa na elimu nalo katika dini, kiasi ambacho kusema jambo lile bila ya kuwa na elimu ni kumzulia Allah Subhanahu wa Ta'ala uongo. Na leo tunawaona watu wangapi ambao wana sema bila ya kujali kwamba jambo hili ni halali na hili ni haramu, bila hata ya kuwa na elimu ndogo au bila hata ya kuwa na ujuzi wa kweli kwamba je, kweli jambo lile alilolisemea ni halali au ni haramu. Ndiyo maana tunakuta Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi vile vile amehadharisha kwa hali ya juu kabisa mtu kutoa fatwa bila ya kuwa na elimu ya lile analolitolea fatwa, hata kama ataipatia haki wakati vile anaporusha tu maneno. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man afta mas'alatan au fassara ru'ya, yule atakayefutu mas'ala Yani atakayejibu masala au akatafsiri ndoto bighairi ilmin, bila ya kuwa na elimu, kana kaman waqa'a minas samai ila al-ardi fasadafa bi'ran la qa'ra lahu la qa'ra laha walau annahu asaba al-haq, ni kama mtu ambaye aliyeanguka kutoka mbinguni, alipofika ardhini akakutana na kisima, ikawa yeye kisima ambacho hakina mwisho, ikawa yeye ni kuendelea kuanguka tu, wala hakuna anachokishika ambacho kitamzuia kutokana na kuanguka kule. Walau annahu asaba alhaqa, hata kama pale alipodai, alipojibu swala au alipotafsiri ndoto bila ya elimu, hata kama kapatia katika kujibu kwake kule, kile kitendo tu cha kujibu swala au kutafsiri ndoto bila ya kuwa na elimu ya jambo lile ni kinamtosha yeye kuingia katika adhabu hii aliyoitaja Mtume sallallahu alayhi wasallam. Baada ya hapo niliahidi hapo nyuma kwamba tutazungumzia kidogo suala la cheo cha jitihada au cheo cha kujitahidi na masharti yake, masharti ya cheo hicho kwa ufupi. Makusudio ya kujitahidi katika fani hii ni kwamba ni kule kutoa juhudi yote kwa ajili ya kuipata hukumu ya kisheria kupitia njia ya kuzichunguza kwa kina dalili za kisheria. Ni kule kutoa juhudi ya hali ya juu ya mwisho kwa ajili ya kuzichunguza dalili za kisheria ili kuipata ile hukumu. Sasa ni yepi yale masharti ambayo mtu anatakiwa ayatimize ili awe amefikia cheo hichi, cheo ambacho kitamwezesha yeye kutoa fatwa katika dini? Masharti hayo, la kwanza kabisa, awe anaifahamu vizuri Qur'ani tukufu, na makusudio ya hayo ni kwamba awe na ujuzi wa kutosha wa maana za aya za Qur'ani zenye kujulisha hukumu za kisheria. Na wanachuoni wa fani hii wameziweka, baadhi ya wanachuoni wameweka kuwa aya zinazojulisha hukumu za kisheria ni aya 500, licha ya kuwa uhakika ni kwamba aya nyingi zaidi ya hizo zinaweza kujulisha hukumu kama walivyobainisha baadhi ya wanazuoni. Sharti la pili ni kwamba awe anaifahamu vizuri sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kuzifahamu njia za upokezi wake pamoja na kuifahamu maana ya makusudio ya sunna hizo na hadithi hizo pia ambazo zinajulisha hukumu. Baadhi ya wanachuoni wameziweka kuwa ni hadithi 500 mpaka hadithi 5000, lakini uhakika ni kwamba zipo hadithi zaidi ya hizo ambazo zinaweza kujulisha hukumu ndani yake. Hili ni sharti la pili la kuweza kufikia cheo cha kujitahidi. Sharti la tatu ni kuzijua sehemu zilizopitiwa na makubaliano ya wanazuoni. Kwa sababu gani? Kwa sababu asije akajitahidi au akajitahidi kutoa hukumu katika mambo ambayo wanazuoni washakubaliana tayari juu ya hukumu ya jambo hilo, ya mambo hayo, kwa sababu haifai kujitahidi katika mambo yaliyokwisha pitiwa na makubaliano ya wanazuoni. Hakutakuwa hakuna faida ya kujitahidi hali ya kuwa tayari wanachuoni wao washakubaliana kufikia hukumu fulani katika jambo lile. Kama ilivyokuwa hakuna ruhusa ya kujitahidi katika kutoa hukumu ya jambo ambalo hukumu yake imetajwa wazi katika Qur'ani tukufu. Kama ilivyokuwa mtu hawezi au mwanachuoni hawezi kujitahidi kufikia hukumu ambayo tayari ishatajwa wazi katika Qur'ani, vile vile haitakiwi kujitahidi kutafuta hukumu ambayo tayari wanachuoni walishakubaliana juu ya hukumu ya jambo hilo. Hili ni sharti la tatu, awe anazijua vizuri zile sehemu ambazo zimepitiwa na makubaliano ya wanazuoni. Sharti la nne ambalo mtu anatakiwa awe nalo ili awe amefikia cheo cha kujitahidi ni kuwa awe ni mwenye kuifahamu vizuri lugha ya Kiarabu kwa kuweza kujua irabu, asili na machimbuko ya maneno pamoja na balagha, kwa sababu hii lugha ya Kiarabu ndiyo lugha hasa ambayo ndiyo chombo kinachobeba sheria ya Kiislamu, na kwa lugha hiyo ya Kiarabu ndiyo imeteremshwa Qur'ani, na kupitia lugha hiyo hiyo ya Kiarabu pia yamefumwa matamshi ya sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ajili hiyo, asiyejua vyema lugha hii ya Kiarabu hataweza kuzifikia zile dalili za kisheria na kuzifahamu kisawasawa. Kwa hivyo sharti la nne, awe ni mwenye kuifahamu vizuri lugha ya Kiarabu. Lakini sharti la tano ni kwamba Aifahamu vizuri misingi ya fiqh. Kifani inafahamika usulu alfiqh, misingi ya fiqh awe ni mwenye kuifahamu vizuri, nayo ni zile kanuni kuu zinazopangilia mfumo wa kutolea hoja katika dalili za kisheria. Kwa hivyo mtu ambaye anatakiwa kufikia cheo cha jitihadi ni lazima apitie sharti hili la tano pia la kuzifahamu vizuri au kuifahamu vizuri misingi ya fiqh. Sharti letu la sita ambalo mtu anatakiwa awe nalo ili awe amefikia cheo cha jitihada ni kuyafahamu makusudio ya sheria, maqasidu sharia, yale malengo ya sheria lazima awe anayafahamu vizuri malengo hayo. Pia anatakiwa awe anaifahamu vizuri historia ya maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na sira ya masahaba yake, yani historia ya masahaba wake, kwa sababu sira au historia inatuwezesha kuzifahamu hali na vitendo vya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwa kuwa dini ni ile waliokuwa nayo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwa ajili hiyo ni lazima tuweze kuyajua maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam vizuri na pia kuyajua maisha ya masahaba vizuri, ili mtu awe amefikia cheo hicho cha jitihada. Na sharti hili wameliongeza baadhi ya wanachuoni akiwemo al-Imam As-Salimi. Lakini sharti la nane ni kuwa awe anazijua hali za watu na mazingira wanayoishi ndani yake, kwa sababu asipokuwa na ujuzi wa kutosha wa mazingira ambayo anataka kutoa fatwa ndani yake, bila shaka hatafikia fatwa muafaka ambayo inatakiwa kutolewa kwa kulingana na mazingira yale pale. Sharti la tisa ambalo ndo la mwisho miongoni mwa masharti ya kujitahidi ni uaminifu na uchamungu. Lazima mtu ambaye amefikia cheo hichi awe ni mtu mcha Mungu na awe ni mtu mwaminifu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ikiwa asiyekuwa mwaminifu wala mcha Mungu haaminiwi kuyabeba majukumu ya dunia, ya mambo ya kidunia, basi bila shaka jambo la dini atakuwa haaminiwi mara mbili yake. Kwa hivyo ili mtu awe amefikia cheo hichi lazima awe ni mwaminifu na awe ni mcha Mungu. Atakaye yakusanya masharti haya atakuwa amefikia cheo hichi. Na mimi kiuhakika ni kwamba nimekusudia kulitaja jambo hili la cheo cha kujitahidi na masharti yake, japokuwa lipo nje na fani yetu kwa sababu linaungana zaidi na fani ya misingi ya fiqh, lakini hata hivyo nimekusudia kulitaja hapa ili tuweze kuona jinsi gani kufikia cheo hichi, au mtu akiambiwa, akiitwa kwamba huyu amefikia cheo hichi na huyu ni mufti anayeweza kutoa fatwa, ni jinsi gani tabu au aliyopitia mpaka kuweza kufikia cheo hicho, na hatimaye kuweza kulifahamu hili litatufanya kila mmoja awache kuzungumza mambo asiyokuwa na elimu nayo katika dini na awachie wenyewe ambao ni wanazuoni. Kama ilivyokuwa mtu hawezi kujipa dawa mwenyewe, bali anakwenda kwa daktari na kumwelezea ugonjwa wake, halafu daktari ndiyo yeye atampa dawa inayonasibiana na yeye. Basi vile vile mtu asithubutu kuzungumza mambo asiyokuwa na elimu nayo katika mambo yanayohusu dini. Ndugu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa chaneli yetu hii, katika kipindi chetu hichi tutahitimu na masuala ambayo yatasaidia kuboresha ufahamu wako au ufahamu wetu wa somo lililotangulia. Swali la kwanza kabisa ni upi umuhimu wa kuisoma elimu ya dini? Haya ni maswali ambayo tayari tushayajibu wakati tulipokuwa tunazungumza ndani ya darsa hii. Swali la kwanza ni upi umuhimu wa kuisoma dini? Lakini swali la pili, je, upo ulazima wa kumfuata mufti wa zama katika fatwa zake? Swali la tatu, kwa nini haruhusiwi kila mtu kutoa fatwa katika dini? Swali la nne ni ipi hatari ya kumpa kila mmoja ruhusa ya kujitolea fatwa mwenyewe katika dini? Na swali la tano, nini maana ya cheo cha jitihada na ni yepi masharti ya kufikia cheo hicho? Natumai utaweza kuyajibu masuala haya ili uweze kuboresha ufahamu wako wa somo hili lililotangulia. Na mpaka hapa tutakuwa tushafikia mwisho wa kipindi hichi chetu cha leo. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aniweke mimi na wewe na atuhifadhie chaneli yetu hii ili tuweze kukutana tena katika kipindi kijacho tukiwa na somo letu la pili. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Fiqhi twaitazama na kujifunza sheria, tutawaandaa vijana kumwabudu Jalia, tusisubiri Kesho kwenda laumiwa.